Uchebe, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa naambia.
Uchebe, umekuwa ni mtu ambaye umetokea sana kwenye matukio mwaka huu, hasa kwenye uzinduzi wa album EP za wasanii mbalimbali. Umekuwa ni mmoja kati ya mshabiki bora kwa wasanii.
I know kwa sababu kazi yangu ya service ina yani everything, yani inategemea na mtu gani, hata kawa karibu na wewe. Kwa wasanii asilimia nyingi nawatengenezea magari. Kwa hiyo jambo lao lolote lazima wanipigie simu. Kwa hiyo ni washikaji zangu, tofauti na kazi yangu pia ni watu ambao nakaa nao sana karibu. Yeah.
Uchebe, kwa mwaka huu zimetoka album nyingi, EP nyingi. Hizo EP na album zote ulizozisikiliza kwa mpaka hivi sasa, EP ni EP bora ama album bora?
Siwezi kusema bora hivi kwa sababu vyote ni vitu vizuri. Ya Marioo nzuri, ya Jux nzuri, ya Mbosso nzuri.
Ipi ni kali zaidi?
Kwa hiyo ni sikio lako tu kitu gani ambacho kinakupendeza katika hivyo vitu.
Ndio.
Yeah.
Hivi sasa umekuwa upo sana karibu kwenye upande wa nini, upo karibu sana na WCB. Hiyo issue imekuwa inazua sana maswali mengi sana. Wana kunotice kama kuna baadhi wanakuchukua kama ni chawa wa WCB. Hii issue unaizungumzia vipi? Unaiweka vipi?
Labda watu niweke wazi leo, mimi WCB nilipewa mkataba wa mwaka mmoja na nusu wa kutengeneza magari pale. Mkataba wangu umeisha na bado naendelea kufanya kazi.
Kwa hiyo watu wanakuchukulia kama chawa hawapo sahihi, kwamba una mkataba WCB kama fundi.
Yeah. I don't care for me, yani mimi sijali.
Kwa hiyo ni official fundi wa WCB wa magari yote.
Yeah. Yeah.
Uchebe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao una roll sana na pisi kali nyingi sana zipo upande wako.
I'm a gentleman.
Kwa hiyo
Au unasemaje? I'm a gentleman. Gentleman lazima watu wakutolee macho. Huwezi kuwa gentleman afu akutolee macho. Utakwambia ujiangalie mdogo wangu una mapungufu gani? Si unajua? Yeah.
ni kwamba sisi uachane na alikuwa mpenzi wako ndio kitu ambacho kinapelekea hivi sasa wewe kuamua kuwakusanya tu.
Uchebe, siku hizi watu wanasema kwamba wasanii wengi wa Tanzania mna date na wazungu. Hebu tuanze kwanza kwenye hilo kwanza. Tumeona Lava Lava, Young Killer, Wafidi Q na kwa upande wako wewe. Tuanze kwenye hili hapa. Wazungu kwani wana tofauti gani na dada zetu hapa Tanzania?
Kama Watanzania waongo. Unajua mwanamke wa Kitanzania kukusanyisha yeye na wanaume watatu wanne sio shida zake. Ila mzungu akikupenda akakupenda. Ndio maana iko tofauti kidogo. Yaani kama collab za Diamond Marekani Zanzibar.
Kuna watu ambao wanasema kwamba mnapata pesa kulelewa na vitu vingine kama hivyo.
Basi.
Hebu clear swali kae sawa.
I know, unajua kwenye maisha kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo mi choice yangu naamua kudate na mzungu au na Mpemba. Kwa hiyo sasa huwezi kuforce ama mtu anichague nikae na nani mimi. Kwa hiyo wanasema mtu atafuta hela kwa sababu Rayvanny ana hela, na mimi ni Lava Lava ana pesa. Hata mimi na risk yangu naendesha na maisha yangu. Kwa hiyo sidhani kama mzungu yeye mwenyewe yupo katika nchi yangu inambidi alipie kodi na anavyoishi anytime. Kwa sababu kama atafocus na maisha yangu. Yeah.
Hivi shemeji yetu kweli yeye ni mtu wa wapi kweli?
Yupo.
Shemeji yetu mzungu.
Yule ni mtu wa Uingereza.
Uingereza.
Yeah.
Okay, sawa. Sio kwa ubaya lakini nataka tupate maoni yako. Leo aliyekuwa mpenzi wako ama mke wako wa zamani Shilole alikuwa amegombea huko Dodoma mambo ya uenezi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa upande wako ulivyoona vile kuingia katika siasa na matokeo ambayo ametoka leo, alikushirikisha kwa namna moja ama nyingine, labda unamfahamu?
Yeah. No, nachompendea Shilole ni mtu wa kujaribu, si mwoga wa kujaribu. Na lile swala labda niwaambie watu, kabla hata sijaachana naye ni jambo ambalo liko katika akili yake. Kwa hiyo alipofanya vile nilitegemea nitamsupport kwa sababu nishazungumza naye swala la kugombea huu.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.